Hakuna cha samani, naona umekuwa, tafuta chumba chako ili upate kumuota vizuri wewe Liki.
Ni mimi hapa. Unauliza nani? Kuna nani mwingine anaweza kuja kugonga hapa mlango kama sio mama mwenye nyumba? Sina kuuliza dada. Nimefuata pesa yangu.
Sawa, naelewa, ila mambo hayajakaa sawa, nitakupa pesa yako.
Kila siku we nikuvumilie. Hakuna mpangaji msumbufu ndani ya nyumba kama wewe. Binti ni msumbufu wewe. Kila siku nazungusha kodi yangu ya nyumba, kila siku nazungusha kodi yangu ya nyumba. Kila siku nikija tarehe nikuvumilie, nikuvumilie. Kila siku nimechoka kukuvumilia sasa. Unadhani hii nyumba nilijenga na maneno? Nilitumia pesa binti. Sawa? Ninachokihitaji ni kodi ya nyumba. Wewe unadhani nyumba ya urithi? Sio nyumba ya urithi, nilipambana. Unajua nimepata wapi hiyo pesa mpaka nikaja kujenga nyumba yangu? Ninachohitaji ni kodi yangu, nimechoka.
Mama, naelewa unachokizungumza. Naomba unipe muda niweze kukupambania nikupe pesa yako.
Muda niliokupa unatosha sasa. Nimechoka kukuvumilia. Ingia ndani, nipe pesa yangu, niondoke.
Laiti pesa ingekuwepo ndani, ningekupa. Lakini nasikilizia mchongo, ndani ya hii wiki naweza nikakupa pesa yako. Wiki hii tu namaliza kodi yako.
Heti wiki hii tena naenda kodi yako. Nimekupa miezi mitatu, umeshindwa kuimaliza. Leo hii ndio nikupe wiki moja. Acha upuuzi binti. Acha mchezo na nyumba za watu. Nipe pesa yangu niondoke. Nimechoka kukuvumilia. Huna pesa, toa takataka zako nje na uondoke. Kuna watu wanahitaji chumba hapa niweze kuingiza pesa. Umenielewa? Maana nimekuchoka. Kama ni uvumilivu nimekuvumilia, nimechoka.
Ni kweli umenipa muda, lakini naomba univumilie.
Unajua mimi napata wapi pesa? Unajua nimepambana vipi mpaka ikafikia hapa? Binti, naomba kama una pesa yangu, toa vitu vyako nje, toa takataka zako nje na uondoke. Yaani kama nikukuvumilia, na utaka upate mwenye nyumba mvumilivu kama mimi. Miezi mitatu nimekuvumilia. Sasa hivi nakuja tu unaniambia wiki moja. Kweli? Hebu nipe hela yangu bwana. Nimeshakuchoka mimi. Kama una pesa yangu naomba uondoke. Kuna watu wanahitaji vyumba kama wewe. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa.
Sasa nakwenda. Ole wako jioni nisikute pesa yangu, utaachia chumba changu. Sina huruma na wewe tena.
Hey you brother. Hey. Hey you brother, stop sleeping. Wewe umefuata nini hapa? Tukuharibia starehe za watu. Ufupi wake. Niambie umefuata nini?
Niambie. Please brother, I want to be your friend. Unasemaje mtoto? Sikuelewi vizuri, hebu rudia. Please brother, I want to be your friend. Ongea Kiswahili nikuelewe, unazungumza nini? Naweza kuwa rafiki yako? Sasa kumbe hilo ungenyosha sijui nini sijui nini. Ndio. Mimi naitwa Bernard. Wewe unaitwa nani? Konki. Oh, Konki, unafanya nini hapa? Mdogo wangu, unaonekana wewe akishua. Unasoma shule gani? School name is Gate of Heaven, Pre and Primary School. Nishakuelewa. Unasoma shule ya Kizungu ile ya Kiingereza. Wewe mwanangu akishua, huwezi kuwa na rafiki maskini kama mimi. Nenda nyumbani usije kaniletea kesi. Babako asinikute hapa na mamako. Watajua moja kwa moja mimi nakuibia daftari. Nikataa usikii. Nikatae. Mama nisaidie kufungua. Nikwambia mimi, mambo ya kizungu haya. Haya mambo yanapatikana kwa watoto wa kishua mwanangu. Mbona kama hamna huko? Kwa China unafanya jambo zuri.
Mwangalie huyo tena, mwangalie. Nenda kanawe, lete maji. Mwangalie, mkate jicho.
Koma we. Ushinde kwa wanaume zako mimi nikulishe. Hawajakupa hela ya kula huko ulipotoka.
Dada, umekuwa mchoyo kiasi hichi, unanyima chakula mdogo wako.
Sio chakula tu. Mwenye nyumba katoka hapa, fanya mpango tulipe kodi.
Sasa dada, mambo kama hayo tu ya kodi ndio yanasababisha uninyime chakula. Nitaangalia angalia.
Sio utaangalia. Ukitaka kuishi vizuri humu ndani lipa kodi. Kama huwezi beba kilicho chako uende unapoenda. Sio mimi nikulipie kodi, tayari wewe ushakuwa mtu mzima.
Dada, nimekuelewa. Naomba chakula, nasikia njaa.
Pale ulikopeleka mboga, hii bajeti yangu mwenyewe haikuhusu.
Dada, hata kichwa kimoja tu.
Unataka kichwa?
Kapipi, hebu niambie hapa ni wapi? Maana pananishangaza. Kuzuri kuliko hata kule tulipotoka ujue. Hapa ni pazuri zaidi ya kule nyumbani. Hebu niambie ni hotelini kwani?
Unapaswa kula. Acha kuhoji maswali mengi.
Hivi mimi hata sijui vinaliwaje vitu vyenyewe jamani. Maanake binadamu mna mengi jamani. Na hii ni pombe au mbona kama inatoka toka na nini? Mimi sijawahi kunywa pombe ujue.
Wewe relax. Hiyo sio pombe, ila wewe tulia tu.
Sio pombe, usije kuwa unataka kunilewesha afu ukanywa vya kwako. Maana nyie hamchelewi nyie wanaume.
Hapana, relax. Siwezi kufanya kitu kibaya kama hicho.
Wewe ushaikula kwani?
Hiyo ni baga.
Baga? Kumbe baga ndio ipo hivi. Maana mimi sijawahi kuonja wala sijawahi kula. Ndio kwanza naona leo.
Relax kwanza, kula. Sawa.
Sawa, nitakula ila naogopa. Mambo mageni haya ujue. Kama wazungu. Ni tamu kama China.
Una miaka mingapi? Una miaka mingapi?
23.
23.
Kuna kitu nimekumbuka. Hivi unafanya kazi gani? Maana naona tu mijumba inabadilishwa. Mara huku mara kule, afu pazuri hatari. Naletwa vitu ambavyo vya China hivi ambavyo sijawahi kula. Ila kazi unaifanya sijawahi kukuona.
Kwenye haya maisha hautaki kujua fulani anaishi hivi au fulani anaishi vile, kwa sababu kila mmoja na maisha yake hapa duniani.
Mimi nataka kujua tu, maana nishakuwa mmoja wapo ya familia yako.
Wewe ni mfanyakazi, haupaswi kujua kazi yangu ni nini.
Lakini naenda kuwa kama mke. Nimekosea kusema? Usiniangalie macho kama hayo. Naona aibu. Vipi kwa mama tunaenda lini?
Kwa mama tunaenda, lakini kuna kitu ambacho hakipo sawa katika ubongo wangu. Tambua mimi naishi na mdogo wangu, lakini kwa muda huu amepotea, yaani ameenda na maisha yake ambayo anayajua yeye kama yeye. Akishapatikana mdogo wangu, najua kabisa safari ya kwenda kwa mama itakuwa imekamilika. Lakini hajapatikana mdogo wangu, ni ngumu kutoka katika uso wa mama kumwambia kama mdogo wangu hayupo au amepotea.
Kwani ana matatizo ya akili?
Ni story ndefu, lakini mpaka sasa hivi nafanya process za kumpata mdogo wangu.
Sasa amepoteaje mtu mzima?
Kwenye wiki hii naamini tutakuwa tushampata mdogo wangu, tutaenda kwa mama.
Basi sawa, haina shida, tuendelee kula.
Natamani kila siku tule kama hivi yani. Hapa mimi nimepapenda. Unaonaje tukahama kule tukahamia hapa? Au sio hapa?
Nyumba ni yangu, lakini hata ile pia ni yangu.
Ila mimi nimeipenda hii kushinda ile kule.
Bado haijakamilika. Hata ukiingia jikoni bado kuna vitu ambavyo havijakamilika. Kwa hiyo ikishakamilika vizuri tunaanza kuishi hapa.
Lakini tunaweza kuhamia.
Ni ngumu kuhamia kwenye nyumba ambayo haijakamilika. Ingalikuwa tayari na nyumba ambayo imekamilika. Na kuhusu hilo nitajaribu kulifikiria, lakini
Vipi kuhusu Melina? Maana naona kama anakupenda hivi.
we kula, maliza, tuondoke.
Sawa baba.
Ah, mwanangu, nimekutana na mtoto kishua. Kanipa hiki kitu kitamu cha wazungu hiki.
Za Wachina biskuti
Aka, unaniambia biskuti
tena ya 50 sasa.
50. Oya, nijua kitu cha maana, kumbe nimeshikishwa.
Mimi siku zote najua mjanja, kumbe mjinga kweli. Yaani biskuti ya 50 unajikuta ndiye biskuti ya Wachina kutoka Ulaya unalamba, au sio? Sema ushamba mzigo. Pole. Hiyo natafunwa ilambwi. Ingiza mdomoni. Hivyo tafuna.
Tamu.
Ndio maana umeshikishwa. Dogo, nimekusubia kwa muda mrefu. Najua kabisa kwamba unafahamu ni kitu gani unachotakiwa kukifanya mpaka sasa hivi, muda huu. Je, vipi kuhusu jamaa yako?
Bro, usinione nipo kimya. Yule jamaa mpaka sasa hivi hapatikani mtaani.
Umesema niungane mimi na wewe kumtafuta Dola. Sasa nimeungana. Naomba tushirikiane kwenye hili jambo la kumpata mdogo wangu. La sivyo unanijua. Tusipompata mdogo wangu, wewe unarudi kizimbani.
Nirudi kule nilipotoka. Subutu, mateso haya niwapitia na utapitia.
Tushirikiane. Ulishasema kwamba nisitumie hasira. Mimi sitaki kutumia hasira. Tushirikiane, tuungane, unisaidie kumtafuta Dola.
Eriki, najua mimi ni mkosefu na nimekukosea, naomba unisamehe. Na kama ni swala la kupanga mimi kuhusu safari, mimi nishagairisha, siwezi kwenda.
Marina, shida ambayo inanifanya mimi ni jaribu kupotezea ni kwa sababu unapanga mipango yote, by the way ndipo unakuja unaanza kuniambia mwishoni, wakati tayari mikakati yako ushaiweka sawa. Nimevumilia sana kwa muda mrefu Melina. Unashindwa kunishirikisha hali ya kuwa wewe umeniambia kwamba unanipenda. Hasa unakuwa na maana gani pasipo kunishirikisha mtu ambaye unampenda? Kwa ni vigumu sana, yaani nashindwa kuvumilia.
Naelewa kuhusu hilo, lakini naomba unisamehe. Na ndio maana hata mpango huu nimeamua kushirikisha. Na ulivyoniambia niache kwenda, mimi nimeacha kwenda. Naomba usinikatae tena.
Umemchukua Dola, unataka kuchukua rafiki yangu tena?
Malaya mkubwa.
Sio malaya tu, ni malaya mkopo. Ila kaka, Dola ukipatikana, si unaniwezesha? Chagua mbuzi, mbwa, kondoo, ng'ombe.
Kwa wale mashabiki mliopo hapa na zaidi ya hapa, nawakaribisha Kapipi OG YouTube ili kujipatia mwendelezo wa tamthilia yetu Nakupenda. Subscribe on notification ili kujiunga na familia hii Kapipi OG.
Na kama umependa kazi hii, tunakukaribisha kwenye grupu la pamoja ili kujua nani na nani shabiki wa kweli. Tuma SMS na wapenda ni unge. Welcome Kapipi OG.